Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi na wana CCM na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wanambeya wenzangu, sisi kama waheshimiwa wabunge tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili ya utendaji wake wa kazi uliotukuka. Tunajivunia kama mwanamke wa kwanza wa nchi hii kushika hatamu ya uongozi wa juu kabisa wa taifa hili. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha wanawake wa nchi hii, na kwa uongozi wake imara wa miaka miwili tumeona amefanya mambo makubwa magumu ambayo hayakufanyika, lakini amefanyika chini ya uongozi wake. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunajivunia kuona kwamba mwanamke kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru amepewa hatamu ya nchi yetu kushika hatamu na ameweza kufanya mambo makubwa. Kama walivyoeleza viongozi wengine, mambo mengi yamefanyika katika sekta mbalimbali, sekta za afya, maji, lakini tunaona jinsi wanawake wanavyowezeshwa kiuchumi, lakini tunaona diplomasia ya uchumi inavyokuwa, tunaona usawa wa kijinsia, mama kwa kuwaamini wanawake wengi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, lakini tunaona vile vile jinsi ambavyo anajali mambo ya elimu. Sasa hivi mpaka kidato cha sita watoto wetu wanaenda shule bure. Hiyo ni hatua kubwa kwa taifa letu. Lakini ameongeza bumu. Ukiwa chuo kule bila bumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari, lakini Mheshimiwa Rais ameongeza bumu ili watoto waweze kupata elimu kwa hali ya utulivu. Kwa hiyo ni mambo mengi Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana waheshimiwa viongozi wetu wa mkoa wa Mbeya kwa tamasha hili, kwa kongamano hili zuri la kuthamini mchango wa Mheshimiwa Rais wetu wa miaka miwili. Amefanya kazi kubwa, na sisi kama taifa tunajivunia kuwa na mwanamke jasiri, hodari ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya taifa letu. Wito wetu ni kumuunga mkono na kuendelea kumsemea kazi zile zote anazozifanya. Lakini sisi kama wabunge lakini na wanambeya tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na mambo yetu atayaona 2025 kitaeleweka. CCM oye! Asanteni sana.